Harakati za Bongo.
Okay, siku ile wakati unatambulisha ngoma yako, kuna moment ilifika ukaanza kutoa machozi wakati unaimba na gitaa pale. Ni kitu gani, na ilikuwa baada ya Diamond kupanda juu, ilikuwa ni kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaanza kutoa machozi?
Cha kwanza, stage ambayo nilikuwa nimeifikia, nikirudisha akili yangu miezi 6 au miezi 7 iliyopita nyuma yangu, miezi 6, miezi 7 au miezi 8 iliyopita kwangu nyuma, ilikuwa ni miezi ambayo ya changamoto mno. Si muda mrefu, lakini ni miezi ambayo ilinipa changamoto. Changamoto hao, nilijikuta kama mtu mmoja muda mwingi sana nautumia kujitoa ndani ya muziki. Yaani nilikuwa sitaki kabisa kuwa na ukaribu na muziki. Nilichukua maamuzi. Kuna muda nilikuwa najikuta nachukua njumu naenda kufanya mazoezi, tunacheza football. Napanga tu vitu vyangu vingine vya kibiashara. Nashukuru Mungu nilikuwa kidogo siaba kwenye akaunti yangu ilikuwa kidogo kumejitosheleza. Kwa hivyo nilikuwa nishajiwekea misingi mizuri ya kujua nafanyaje, nadondoka hapa, naondokea hapa, nafanya hichi, nafanya hichi. Kwa hiyo ile imechangia kwa kiasi kikubwa mimi kunifanya da, kwa nini inakuwa hivi yani? Kwa hiyo hata ungekuwa wewe ndo mimi yani, kuna muda mpaka nafikia tu kulia kwamba nijikuta tu nalia, sikuwa najua kwa nini, ila kuna mengi nilikuwa nawaza kipindi na perform, nilikuwa nafikiri he, kumbe kuna siku mimi nilitakiwa nije kuimba hivi, watu wananiangalia wote. Sababu kulikuwa na watu wakubwa, viongozi wakubwa, wadau mbalimbali, BASATA walikuwepo pale, wasanii wakubwa, watu wakubwa wengi. Nikasema watu hao wote wamekuja kunisikiliza mimi. I say, nilikuwa na ndoto siku moja kwamba niimbe sehemu ambayo watu watanisikiliza, sehemu ambayo watu nitawashawishi kwamba na mimi naimba jamani, na mimi nina kipaji, sio kipaji tu, na mimi nina uwezo, nipokeeni, nisupportini. Nilikuwa natamani siku moja iwe vile. Na kila siku nilikuwa nikipata nafasi ya kukutana na Big Diamond, nilikuwa nikikaa naye naambia, mzee Simba bwana, hivi kweli na mimi nitasikilizwa kweli? Ambaye usikonde mdogo wangu, tutaipanga itakuwa fresh. Anapenda kunijibu hivyo, tutaipanga itakuwa sawa. Wewe sema una wasiwasi wewe. Sema tutaipanga itakuwa poa, usikonde. Alikuwa ananijibu hivyo. Kwa hiyo siku ile pale nilivyoiona ile nikaikumbuka ile tutaipanga afu itakuwa fresh. Sasa sio kwamba imekuwa fresh, imekuwa mara mbili yake ile fresh nilikuwa naijua mimi. Bwana, namshukuru sana Diamond.
Safi sana. Pia ile watu kuja pale kukusikiliza na nini, wakati wewe unaimba, yani ile watu kuja pale kukusikiliza wewe na wewe ukatoa kile ambacho uko nacho, ilikupa picha gani ya mbele katika muziki wako?
Kuna nilikuwa nafuatilia interview baada ile nani, baada ya kumaliza kwanza show ile utambulisho pale nilipomaliza. Kuna kitu kwanza nilijifunza kwamba sababu mimi sikuwahi kuimba na gitaa katika maisha yangu yote. Utaniona tu na post labda Instagram napiga gita. Lakini ukiniambia swala bwana inabidi usimame na gita uimbe, we siwezi. Naogopage kabisa. Lakini juzi nilivyoimba nikaona ha, kumbe nina uwezo wa kuperform na gitaa. Na nina uwezo wa kumudu stage, naweza mimi mwenyewe yani kwamba na watu tu backup na bendi nikaimba vizuri na watu wakanisikiliza. Alafu kuna maneno nilikuja kuyaona kwenye kuna interview ya mjomba Mrisho Mpoto. Kuna maneno aliyaongea alinifanya nijione kwamba kumbe njia ninayotakiwa nipite ni hii ambayo WCB wamenitengenezea. Nilikuwa naona tu wamenitengenezea kama tunataka tukutambulishe kama msanii wa Kiafrika kwa sababu aina ya uimbaji wako, sauti yako unayoimbia, unajua una toni fulani ya Kiafrika. Tunataka upite Kiafrika. Kwa hiyo kila siku nikawa naandika, okay, Kiafrika nifanyeje hapa, napindukaje? Lakini kupitia mawazo ya Diamond alivyokuwa ananishauri na ile interview ya mjomba, kumbe natakiwa nipite hivi, ndo nimejua okay, njia nayotakiwa nidondoke yuku. Najiona kesho yangu kupitia WCB. Naiona kesho yangu kupitia viongozi wangu akina Bostare, Salam SK, kupitia Diamond, kupitia Mkubwa Fella. Naiona kesho yangu ile pale, akina Ricardo Momo, akina Makame, akina Kasimu, nguvu zao naziona kwamba naelekea kwa mtu fulani. Mwenyezi Mungu atajalia na imani inshallah.
Inshallah. Siku hiyo dress code ilikuwa ni vitenge mzee, Kiafrikan. Watu walipiga vitenge na nini. Naona leo pia umepiga vitenge.
Ndio vitu vyangu hivi.
Huu ndo mchomoko wako au
Hivi ndio vitu vyangu, yani popote utapokuwa unaniona. Ukikosa kuniona na kitenge juu basi utakiona chini, usipokiona chini utakiona katikati. Usipokiona katikati nitakiweka hata kwenye nywele kaka. Hata kwenye kiatu.
au boxer?
Hata kwenye boxer. Kitenge lazima ukutane nacho mzee. Ndio maana kuamua Afrika. Sio lazima kiwe kitenge. Kitu chochote ambacho kitakuwa kinawakilisha Afrika. Unaweza kukuta siku labda nimeweka shanga shanga zinaning'inia, usistuke, ndio Afrika yetu. Yeah.
Najua huu ni mpango ambao umepewa na ofisi.
Yeah.
Kwako wewe ilikuwaje? Ulipokea vizuri kuona kwako itakuwa fresh au kulikuwa na ugumu wote wa ku?
Awali kipindi nakuja hapo, unajua kila ukifika, kila msanii anafika hapa nilipoa maelekezo yake kwamba lazima ujitafutie unataka kufanyeje uwe vipi. Kwa hiyo idea kwa kufanya kuwa Mwafrika nilikuwa nayo kichwani, lakini mimi ya kwangu ilikuwa ya Kiafrika nini, lakini ya Afrika yake kwamba ina utoto ndani yake. Unajua kwamba mimi nataka niwe hivi hivi. Lakini anambia hiyo yako sio mbaya, lakini ina utoto ndani yake. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba niwe nakula tu vitu vya kikacha. Labda naanza siku nikanavaa nguo za Kimasai nini, labda mgogo. Nikamwambia sawa, unaweza ukawa hivyo, sio mbaya. Nilikuwa naongea na Nasib kule ofisini kwake, big bro. Ananiambia unaweza ukawa unavaa hivyo vitu, lakini iweke kisasa, lakini unavyotaka kuvaa unaivaa ni kama ya zamani, tuipindue kisasa. Kwa hiyo akanishauri, akaniambia unaweza ukanavaa labda shati ya kitenge au jinsi kitenge au shati juu unavaa koti la suti la shati yako ndani ya kitenge, au unaweza kuvaa kiatu tutakipiga kitenge, yani inakuwa ndio iko hivyo. Nikamwambia oh, kumbe ndio natakiwa hivyo hivyo, kumbe mimi ningezingua. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka nipige labda nikiamua kitenge kitenge kitenge, kiatu kitenge, kila kitu kitenge, kama na kwenye starehe ya harusi.
Harakati za Bongo.
Yo.